Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kuchukizwa na kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Diamond bana siku ya jana kutangaza rasmi tarehe ambayo atafunga ndoa na mwanadada Zuchu na kusema kwamba kabla ya mwezi wa sita, kwa maana kwamba mwezi huu wa tano mwishoni huenda au mwezi wa sita mwanzoni, kwa maana kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Diamond Platnumz bana ameamua kuzungumza haya kuwakosoa na kuachana makavu wale wote ambao wamekuwa wakimtukana sana mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba ni king'ang'anizo kwa bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond kama vile haoneshi nia ya kuwa na mwanadada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa akilazimisha kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, ambapo Diamond inaonekana kama vile amekuwa akimkataa hivi siku zote. Lakini kupitia kauli yake bwana mkubwa Diamond bana huko Dubai bana, ambapo wapo na mwanadada Zuchu, kiukweli imezua taharuki na taswira mpya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile Diamond bana ameamua kujisafisha hivi kwa mwanadada Zuchu na kusema kwamba Zuchu ni sehemu ya maisha yake, na ukweli ni kwamba hakuwahi kukutana na mwanamke kama Zuchu ambaye mwenye uvumilivu, kwa maana kwamba amekuwa akipokea maneno mengi kutoka jamii ya kumkosoa, kuonekana king'ang'anizi kwa upande wa bwana mkubwa Diamond, lakini amekuwa akimvumilia Diamond kila siku na kusema kwamba malipo ya fadhila ya mwanadada Zuchu kwa juu ya haya yote ambayo yanaendelea ni kufunga naye ndoa kabla ya mwezi wa sita, kwa maana kwamba mwezi wa tano mwishoni au mwezi wa sita mwanzoni. Sasa baada ya kutoa kauli hiyo bwana mkubwa Diamond bana, kiukweli watu wengi wamekuwa wakizungumza kauli kama hizo ambazo nimekuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akijisafisha hivi sasa kwa mwanadada Zuchu ili aonekane kwamba kama vile bado ana mapenzi ya dhati na mwanadada huyo, lengo na nia, kuna kitu bado anakitaka kwa mwanadada huyo, na wengi husema kwamba hivi sasa Wasafi, hapa namaanisha kwamba leo lebo ya bwana mkubwa Diamond, hapa naizungumzia Wasafi, imekuwa ikiyumba sana hivi sasa. Kwa hiyo wamekuwa wakimtegemea sana mwanadada Zuchu. Hii ni kwa ajili ya kuibeba lebo hiyo bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu mashabiki wengi sana hivi sasa wamekuwa wakifuatilia lebo ya bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na Diamond bana kujihusisha na mahusiano na mwanadada Zuchu, lakini vile vile Zuchu kuwa ni mwanadada ambaye amepata jina sana hivi sasa na wamekuwa wakimfuatilia sana. Kwa hiyo kulingana na haya ambayo yanaendelea ya kufuatiliwa kwa mwanadada Zuchu, ndio maana Diamond amekuwa karibu sana mwanadada huyu, hataki kumpoteza, kwa maana kwamba anafahamu kwamba endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi, ndio itakuwa mwisho wa Wasafi, kwa sababu hivi sasa Zuchu amebeba Wasafi mabegani mwake bana. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea baada ya Diamond kuonekana kama vile anajisafisha kwa mwanadada Zuchu na kutangaza rasmi tarehe ya kufunga naye ndoa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno kutaka kujua kwamba lini atafunga naye ndoa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kipindi kabla hawajagombana walikuwa ni watu ambao kila mtu akimtaka mwenzie, mara mmoja akitaka au amini amuoe, lakini mwingine amekuwa akitaka mtoto kwanza ndio aweze kumuoa, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akitaka mtoto kutoka kwa mwanadada Zuchu ili aweze kumuoa, lakini Zuchu anataka kwanza ndoa ili aweze kumzalia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kulikuwa na hizi vuta ni kuvuta. Sasa waligombana, lakini hivi sasa wamepatana. Waamini mashabiki walitaka kufahamu na kujua kwamba Diamond atamuoa lini mwanadada Zuchu, na Diamond aliwajibu mashabiki kuambia kwamba atamuoa Zuchu kabla ya mwezi wa sita au mwezi wa tano mwishoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuzungumza kauli kama hii. Sasa baada ya Diamond kuweka wazi juu ya haya ambayo yanaendelea, sasa tunaona siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote bana, ameamua kutoa ya moyoni juu ya kauli ambayo ameitoa Diamond ya swala zima la kumwoa mwanadada Zuchu na kusema kwamba Diamond ni mzungumzaji tu hivi sasa na wala sio mtu wa kutekeleza, kwa maana kwamba ni maneno mengi, kwa maana ya much talking kuliko matendo, kwa maana anaongea sana kuliko vitendo, na haya yote yanatokana na kile ambacho kinaendelea kwa bwana Diamond hivi sasa bana. Ikumbuke tu kwamba Diamond hataweza kufunga ndoa na mwanamke yoyote ile kwa sasa. Kwa hiyo Diamond hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye kuna lengo lake tu ambalo anataka litimie, endapo kama litatimia ndipo ambapo atafunga ndoa, na sidhani kama atafunga ndoa na mwanamke yoyote hapa Tanzania. Sasa haya ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba kama vile Diamond atafunga ndoa na Zuchu, sidhani, kwa sababu mimi siamini kama Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake. Kitu ambacho naamini ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond, na hii kauli nilishaizungumza mara nyingi tu kwamba hawezi bosi kutoka na mfanyakazi wake. Endapo kama bosi atatoka na mfanyakazi wake, basi huenda ikawa labda akajidhalilisha, lakini vingine anaweza akapoteza kimoja, huenda akapoteza mapenzi au kazi. Sasa na mimi nilishamshauri sana Diamond asipende sana kuchanganya mapenzi na kazi. Kwa hiyo Haya yote ambayo yanaendelea kumtoka jamii yapuuzwe tu. Sidhani kama Diamond anaweza akafunga ndoa na mwanamke yoyote yule kwa sasa, especially hapa Tanzania. Muda sahihi ambao utakaofika bwana mkubwa Diamond kufunga ndoa, basi mimi kama mama nitalitangaza hilo, lakini kwa sasa hivi bado hakuniambia ukweli kwamba ni mwanamke yupi ambaye atakayefunga naye ndoa, na kama itatokea atafunga ndoa basi sio hapa Tanzania. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mamake na Diamond, imeonekana kwamba bado vita yake na mwanadada Zuchu inaendelea, kwa maana kwamba mamake na Diamond kama vile hataki kuona Zuchu akiwa mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu amekuwa aking'ang'aniza. Na ifahamike kwamba siku ya juzi mwanadada Zuchu ameondoka Tanzania kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai, na kulikuwa kuna video clips zikisambaa zikimuonesha mwanadada Zuchu akimwonea wivu bwana mkubwa Diamond huko Dubai na kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayejikaribisha kwa bwana mkubwa Diamond yuko lazima kupigana naye. Sasa kwa hii kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu, basi watu wengi wanasema kwamba kweli bwana Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akijipendekeza sana kwa bwana mkubwa Diamond, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba hata mama yake na Diamond amekuwa amtaki, lakini yeye amekuwa akiforce na kulazimisha mapenzi kwa mtu ambaye kama vile hana mpango naye. Lakini kwa hii kauli ambayo alizungumza pia Diamond ya kusema kwamba atafunga ndoa mwanadada Zuchu ni kujisafisha tu. Kweli ni kwamba sidhani kama Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Bana Zuchu amekuwa tu akitumika, kwa sababu mashabiki wengi wamezungumza kusema kwamba Zuchu wa Diamond atatumika tu na atatelekezwa kama kweli wawili hawa wana mahusiano. Lakini wengine wanasema kwamba huenda kwa labda hizi ni trending tu, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawaamini kama Diamond anaweza kutoa kimahusiano na mwanadada Zuchu, ila wamekuwa wakitumia hii trending na hii kiki ya wao kutoa kimahusiano ili kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu wameona kwamba kiki yao yeye na mwanadada Zuchu imekuwa ikienda viral sana, mpaka kufikia hatua watu kuzungumza kusema kwamba wameipoteza hata Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Kweli ni kwamba Diamond bwana kwenye hizi platform za mitandao bwana, kiukweli ameweza kweli kweli kuzishika, kwa sababu kila ambacho anakiintroduce kimekuwa kikitrend kinoma kuliko isivyo kawaida. Kwa hiyo Diamond bwana, ukweli ni kwamba ameweza sana kuipatia mitandao ya kijamii, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira ya kuwachanganya sana mashabiki zake juu ya yeye na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media, kwamba mamake na Diamond bana ametoa kauli ambayo imewashangaza watu wengi sana. Hii ni kutokana na kauli ambayo alitoa bwana mkubwa Diamond ya kusema kwamba atafunga ndoa mwanadada Zuchu kabla ya mwezi wa 6, na mamake Diamond kuweka wazi kusema kwamba kwa sasa Diamond hataweza kufunga ndoa na mwanamke yoyote, na hata kama itatokea atafunga ndoa sio hapa Tanzania, kwa sababu Diamond na Zuchu ni mtu na mfanyakazi wake, kwa maana kwamba Diamond ni bosi, Zuchu ni mfanyakazi. Kwa hiyo ni ngumu sana bosi kufunga ndoa na mfanyakazi wake, ndipo kama atafanya hivyo basi kimoja huenda kikapotea, aidha kazi au mapenzi. Kwa hiyo itoshe tu kusema ya kwamba mamake Diamond bana bado anaendeleza vita na mwanadada Zuchu ya kutomtaka awe karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mamake Diamond Platnumz ni sahihi kweli, mama kumuingilia mtoto wake katika swala zima la mahusiano? Na unadhani kwamba kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa Diamond ya kusema kwamba atafunga ndoa mwanadada Zuchu anamaanisha au ni trending tu ambazo wamekuwa wakizoea kuzifanya kutoka kijamii? Drop ya comment kama unaamini kwamba Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Tutapita na video ya hope enjoy matufikia. Fahamu ya kwamba bana, mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba wewe mpenzi wa Bio Media ni kwamba ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana hii ni channel fulani ambayo inakusogezea update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.